Hello, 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 hello guys, mniajeni, mko fiti? Hope mko fine kabisa, mnaendelea poa na mnapumua. Here ni kwa Thee Ramsey Show venye mnaona, so unajua watu wengi mmezoea pale kuniona pale kwa Family Channel na nini na nini, lakini hapa hivi ni Thee Ramsey Show. Nilikuwa nimewambia hii channel nitakuwa nawaletea vitu tofauti tofauti, lakini tutachoose tu moja yenye nitastick nayo, alafu nitafanya nini, nitasonga hapa hivi. So hapa hivi niko na
Kijana mkubwa, kijana hapa.
kijana mkubwa, sijui kama wengine mnamjua ama kuna watu wanakujua huko kweli?
Kuna watu wananijua. Kuna watu wananijua.
Unaitwa nani?
Naitwa King Savage.
King Savage.
Na sio Savage Rap. Sio Savage Rap. Unajua nani anaimbaga Savage Rap?
Mhm.
Ni nani?
Nani?
Sitaki kumtaja.
Yeah, so guys, by the way, unaona kuna kwa hii maisha kuna kuanga na gumzo, nikisema gumzo ama gumzo, sijui wengi wenye kama mta understand, najua Kiswahili kinakuwa kigumu.
Gumzo ni talk.
Toka talk, yeah, kitu kama hiyo ama kuna kuanga na kuna kitu hii umesema something like situation, right?
Unaona, nakuanga na talks nini. Yeah, situation.
Yes, yeah.
Situation. So kitu yoyote you can do something, not that ulikuwa unapenda, unaona, just because of a situation ndo maana kimefanyika, unaona.
Mhm. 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 Ehe. Uke kimefanyika hicho kitu. Yeah. Mm.
So unaweza pata hata I can't really take this kama ni situation ama maybe uniambie, acha nikuulize.
Mhm. Mm.
What happens if you rape a girl?
Mhm. Of course inafaa ushikwe ufungwe.
Ah, okay. Is there a situation in that part? Kuna situations zenye ziutokea unaweza rape mtu.
Mhm. Mhm. But I don't think if raping unaweza niambia inaweza kuwa situation.
Niambie. Mhm.
Unajua I know kitu unatry kumean na ishaijua.
Mhm.
Guys, hata nyinyi wenyewe mshajua kitu anatry kumean. Lakini mimi nitamcancel. Nimwambie hiyo kitu, hiyo ni mind.
Eh?
Hiyo ni mind.
Eh, ni mindset tu.
Mindset. Mm. Situation inakuja hivi.
Mhm. Mhm.
Can I ask you?
Mhm. Niulize.
Bro, like umepata kazi kama ya yani monthly unalipwa kitu kama tuseme tu mita,
Mhm. Mhm. Mhm.
lakini ndio ufikie hiyo kazi, alafu umejipata wewe ni mtu mwenye huna uko kimaisha, maybe uko down kidogo, unaelewa?
Aha. Mhm. Mhm.
Then hiyo kazi inakukujia, lakini hiyo kazi inafaa ukuwe na bibi.
Mhm.
Niwezi inapatikana hizo uko na wife, lakini inasemekanaje, lazima pia ufanye nini, ukuwe na mtoto na ikuwe ni damu yako kulingana na ule mtu ambaye mmeoana.
Mhm.
Nataka uni understand vizuri, right?
Nakuelewa. Mhm.
Ndio ufanye nini, ndio upate hiyo job.
Ndio upate hiyo kazi.
Na mnapata kwa hiyo familia hamjabarikiwa na mtoto, unaelewa?
Aha.
Na hii kazi mtu watu wana connect ni familia yako, unaona?
Ni familia yako. Mhm.
Mjabarikiwa na mtoto kwa sababu gani? Bibi yako hana uwezo wa kupata huyo mtoto, si ndio?
Wa kuzalisha. Mhm. Mhm.
Na iko tu mkuwe na mtoto na huyo nini, huyo bibi yako, unaona?
Na huyo bibi yako.
Not hata even hata kama mtoto anahitajika kwa kazi itakuwa blood yako, lakini lazima mkuwe na mtoto na bibi yako, unaelewa?
Aha. Mhm.
Cause bado mnaweza cheza venye mnaweza cheza ujanja wa Nairobi, si mnaelewa?
Unaweza cheza. Eh.
Unaweza ruhusu bibi yako akakuwa na mwanaume mwingine ili mpate mtoto, kwa kuwa wewe ndio uko na shida ya kumpa nini.
Ah, but in this situation nafaa nipate kazi, sina kazi, niko jobless.
Mhm. Mhm. Na wewe kumbuka huna uwezo wa kumpa bibi yako mimba.
Na sina uwezo wa kumpa mimba na nafaa nipate hiyo kazi.
Eh. Eh.
Huh. Unajua kuna kitu moja kwa wanaume.
Mhm. Mm.
Once umerealize bibi yako amelala na mtu fulani, ukuangi na amani.
Mhm. Mhm.
Unaona, huwezi kuwa na amani.
Mhm. Mhm.
So sidhani ndio kama ni situation, of course in some situation mtu anaweza kubali alale na mwanaume mwingine, but trust you me, naona ukishapata hiyo kazi utakuwa na ile mind ati bibi yangu alala na mtu mwingine, maybe there's something going on with that person, nini nini.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
But trust you me, wanaume wengi kitu wanaweza fanya, wanaweza kubali ndio, but ukishapata kazi atatoroka.
Mhm. Mm.
So wewe unaweza ngoja, so wewe unaweza kubali bibi yako akalala na mwanamume mwingine ili mpate mtoto in a situation ya mpate do, yaani mpate hiyo kazi ya hiyo nini.
Wallahi. Mimi but kama una But in a situation yenye unahitaji kazi sana, nadhani hii swali ni ngumu.
Yeah, tupe jibu, tupe jibu.
Wallahi, hii swali ni ngumu sana kwa sababu what if amelala na huyu mwanamke na mwanaume, then umepata kazi.
Inafaa mkuwe na mtoto, huyu mwanamke akuwe na mtoto, na wewe una uwezo wa kumpa bibi yako mimba.
Ala, so haina shida, haina shida, haina shida. Akishalala na huyu mwanaume mwingine, huyu mwanaume si atakuwa anarudi kwa huyu mtoto bado? Si atakuja kuangalia mtoto wake nini nini, utafeel aje?
Of course. Sasa ndio nimekuuliza unaweza allow ama uwezi allow. Kumbuka kuna 1 million mahali every monthly.
Okay, nitakubali. Nikishakubali, that is nikiongea naye aone ako tu sawa nayo, nikimake sure ako sawa nayo, naweza kubali. Sikudanganyi,
We.
naweza kubali.
Anyway guys, hiyo ilikuwa tu situation.
Situations in life sometimes mtu afanyangi kitu kwa kupenda, naona.
Yeah. Venye life huanga zinafanya nini? Yeah, maybe. Yeah, so msijali. Hivyo ndio yeye mind yake iko.
Na sijasema.
Lakini kama ingekuwa ni mimi, wacha tukule tuna shida na bibi yangu. Kama kweli anafanya nini? Ananipenda na amenivumilia na hiyo fukara ingine. Wacha tuteseke tu na yeye tu.
Guys, mimi siwezi kubali.
Juu inaweza kuwa ngumu sana kabisa nikiona hata kama niko na pesa naona ati huyu mtoto si damu yangu jamani, lakini mimi ndio nilimruhusu bibi yangu afanyie kitu. Nitakuwa guilty. Itakuwa inaniumiza, hata sometimes nitakuwa nashindwa kuface bibi yangu.
Si unaona? Itakuwa inakuumiza.
Lakini wewe ushasema utakubali.
Mimi nimesema nitakubali na nikapeana reason. Nilipeana reason ni gani? Mimi nishakubali, ndio nitakubali.
Sasa nataka unirate, ulisema sana wewe, nataka nikuulize swali, sawa?
Oh, sawa.
Sasa unasikia wewe ushakubali tu.
Mimi nishakubali. Nishakubali. Alafu kuna swali nitaka kuuliza.
Uliza. Ehe, niko ready mimi kujibu swali.
Bro, kuna swali nataka kuuliza. Nataka uniretie between your wife na ex wako, who was better. Sawa. According to one, venye alikuwa anapika.
Ehe, one. One naenda nikijibu hivyo hivyo.
Unaenda tu kijibu.
Ehe, haya anza.
According to one, venye alikuwa anapika.
Ehe. Haya, wacha nikujibu. About my wife, ex na wife wangu, nani alikuwa mzuri kwa kupika?
Aha. Ex na wife wako. Nani alikuwa like out of 10, from 1 to 10, ni nani ana deserve kupika some?
Ex 7 of 10. Bi yangu 10 of 10.
Bro, uko sure?
Niko sure.
Yeah.
Hiyo niko sure.
Ni sawa guys, mnasikia?
Ehe. Ehe.
Mbona unasema x out of 7, 7 out of 10?
Ex kuna vitu zingine alikuwa ananipikia na naona hajui ya nini anashindwa.
Like ye alikuwa anapika, okay, tuseme alikuwa anajua kupika ugali. Juu most ladies hawajui kupika ugali, sikudanganyi.
Ah, sitasema. Unaona mimi mwenye niko naye saizi anajua kupika kila kitu. So about ex, ex achana naye.
Na ex
Twende. Ehe, number 2.
we na ni kama alikuwa anapika vibaya sana. Penye huko, hey my goodness.
Ehe. Haya twende.
Sorry for that. Eh. Number two, kwa mapenzi. Nani alikuwa anakudekeza sana?
Ah, mwenye kwa sahi ako sawa. Kama ule mwingine angekuwa hata alikuwa sawa kuliko wa saizi, ningekuwa na ule mwingine, singekuwa na wenye niko naye saizi. Lakini kwa kuwa ule alikuwa hivyo venye alikuwa, saizi niko na huyu ako vizuri.
Sasa ule hakuwa anapeana mastingo deadly deadly.
Wa sahi tu.
Hmm?
Wa sahi ni hapa.
Kuna kitu nataka kuficha.
Ah, kuna tunaficha. Wa sahi kidete.
Nasema sahi.
Wa sahi kidete.
Okay. Ukisikia jina yake like what if upate okay, what if your wife angekuwa anaitwa jina the same na your ex? Ungechukulia aje in that situation?
Ingekuwa ngumu, lakini pia before nimkatie, so unajua lazima utauliza demu unaitwa nani, angeniambia tu hivyo, interest ya kumkatia ingeisha.
Ah, jina inanga shida, sio?
Cause kuna maybe a time nitakuwa naanza kufeel vitu zingine time na nikimuita naanza maybe kuona naita ule.
Sikiza, jina ina shida. What if kuwa umempenda?
Ah, pass.
Eh?
Hiyo naye ikuwe pass. Hiyo ni ngumu kujibu. We! Ah, sitaki.
Guys, ameshindwa kujibu.
Hiyo ni hiyo hapana.
Nimemuuliza what if ex wake jina yenye alikuwa anaitwa plus the current wife, angekuwa anachukulia aje the two names. Sawa sawa, wewe umeshindwa kujibu. Tuende ya tatu. In terms of cleanliness.
Cleanness.
Yeah, in terms of cleanliness.
Hey bro,
Nani alikuwa mnaweza rate nani juu kuliko mwingine?
na rate bibi yangu.
Bibi yako unampea ngapi?
10 of 10.
10 of 10. Yaani bibi yako ni 10 10 10 of 10. Unasemanga no one is perfect bana.
No, bibi yangu 10 of 10, x 5 of 10.
5 of 10. Nimepea ex mingi.
5 alikuwa at least.
Alikuwa at least average. Mbona unasema alikuwa average?
Alikuwa. Kuna tu.
Kuna
Sitaki maybe mwenye ako naye sasa anaona, sitaki nini, lakini iko hivyo tu.
yeye atajua aje?
Iko tu hivyo.
Atajua aje?
Iko tu hivyo.
Haizi jua.
Iko tu hivyo.
Sawa. Guys, mnaona Ramsey hataki kusema like complete information kwa sababu mwenye ako na ex wake ni kama unamjua.
Achana naye, achana naye.
Ni kama unajua.
Twende, achana naye. Twende.
Okay. So, between your current na your ex, nani alikuwa God fearing most? Mwenye
Wa kitambo alikuwa ananionyesha mihadarati. Achana na yeye. Sasa yeye hata anajua Mungu. Sasa yeye anajua Mungu.
sasa yeye anajua Mungu.
Achana na ule.
Wa kitambo alikuwa anafanya nini?
Ni anajua mihadarati. Achana na yeye huyo.
Ndio alikuwa anakupea mihadarati.
Achana na huyo. Anafaa ashikwe, afungwe, achinjwe Disemba.
So nampea top 10 ngapi?
Huyo hata ni 0 of 10.
Hey. Aya. Tuko ya ngapi? Ya tano.
Tuna si ni tano, umesema tano pekee.
Nimesema tano? Sijasema swali tano.
Umesema tano. Tano itakuwa imetosha.
Sita, naongeza moja.
Ya sita, Sita sasa, twende.
Naongeza tu moja. Between your current na your ex, nani alikuwa mrembo?
Bro, ex angekuwa alikuwa mrembo ningekuwa naye saizi. Lakini nilimwacha juu niliona nilikaa kaa naye.
Si kuna ile situation maybe wewe kuna ile situation.
Unajua kwanza acha nikwambie, usiiona urembo, angalia tabia. Ex wangu alikuwa na tabia mbaya.
Nani alikuwa tabia?
Mbaya sana. Sana.
Alikuwa anakucheat.
Ah, huyo alikuwa na tabia mbaya huyo.
Alikuwa anafanya nini?
Ai, achana naye. Achana naye, huyo pita. Bibi yangu ako saizi vizuri sana.
Okay guys, that's it for the questions. Nimekuwa nikimuuliza, amejibu at least kidogo, zingine ameepa. Zingine ameepa epa huku kuna ameepa.
Sijaepa kitu.
Hata mta confirm mwenye ameepa.
Sijaepa mimi. Sijaepa kitu mimi.
So I think
Guys, mmeona mimi mmenielewa kila kitu venye iko. So mimi tunaweza tu ambia tu ni hivyo tu guys, and thank you for tuning in. Thank you for coming. Please subscribe hapo hivyo. This is a new channel bana, road to 1K subscribers. Support me and I really, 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 really appreciate.
we will love that.
Yeah, we love that.
So
Na tunasema.
if you're a returning subscriber, please comment.